Ishafunguka. Nawakaribisha kwa discipleship class ile uanga tunafahamishana kuhusu Mungu na kumjua zaidi, na Mungu atatubariki. Ni around 8:50 na unajua tutamaliza 9:15, another 15 minutes kubreak kwa chai. Exactly 9:30 tuwe tumeanza ibada. Kwa hivyo by 8:15 nitakuwa nishamaliza, tatumia 15 minutes so that to break by 9:15 mwende mkunywe kachai, na ninashukuru kwa sababu ya nyinyi kuingia mapema. Tuwapigie makofi. Tujipigie makofi. Hata Mama Kimani nilikuwa naona vile anakimbia hapo. Sasa itaingia. Na that's why asubuhi ya leo Mungu amenipatia kuzungumzia. Asante jamani. I salute you with your family. I salute. Unaona watu wengine wakipewa kazi wataamka. Nilipea wawili lakini mmoja sijui kaa ameti. Sawa tu. Kuna watu wanashikanga pole pole lakini yako na ni mzuri. Amina. Thank you Mama Abi. We love you so much. Yeah. Hata kuna mtu aliniambia mahali tukiwa wao KAG. Kama na vile mama yake Abi alikuwa anajitolea kule, alikuwa anafanya kazi. Kamwambia labda hapa kwanza anapima aone ni watu wa aina gani, asipigwe hata huko alikuwa anajitolea. So Mama Abi, take over. Feel free. This is your father's house. It's not pastor's house. Na ndio maana mumekuja. Yeah, it's your father's house. Please do what God will help you to do and God will help. Hata akikupea ufunuo, tumia hiyo. Jua saa ingine anakuambia tusiende na hivi tu, akupea idea. Yeah, akikupea idea tumia. Uko na hiyo manto. Akikupea idea, unajua kuna watu wanakaanga na idea huku lakini hawazitoangi, ziko ndani tu. Akikupea wewe, enda na hiyo, tumekupea manto. Na tumekusimamia hiyo, vile tulipea bwana yako manto, beba hiyo and you are unshakable. Hautatikizwa. Hata wakijaribu hawakumoimo in Jesus name. In our disciple class today for about 15 minutes, I want to speak about changing the system. Umeandika hiyo, changing the system, kuchange system. Yeah. Maisha unaweza fikiria uko na madhabahu, unaweza fikiria tumeombea watu vitu mingi sana hapa. Unaweza fikiria ni roho inakutesa, lakini uko kwa kitu inaitwa, I think una record vizuri. Kitu inaitwa old version. Usipojua kuchange Na system. For example now, ni nani sahi ako kwa Nokia kale kakufinya? Si tulitoka huko. Hata Tesi amecheka. Imagine mtu sahi ati anatafuta Nokia, utakuta inasemekana is no longer in. Thank you, teacher. Na ndio maana nataka ukuje asubuhi. It's no longer in service. So the worstest thing that can happen to us ni kupitwa na wakati. Hiyo ndio message Mungu alinipa usiku wa leo nilipokuwa hapa. Ambia watu wangu, huenda whatever you are chasing after ilishapitwa na wakati. So you have to move with the system. Unaona kama sasa nalea manzenzi, si unaona ni akina nani wanapreach hapa? Tusikae kwa hilo zile ni kama hana hao. Yani maana ile system tuko nayo saa hii ni technology iko juu. Watu wana upgrade every day. Vitu zina upgradiwa. Vitu zina upgradiwa every day. Saa hii ni ngumu sana upate kama ile gari nilikuwa nimenunua inafanya hivi ya. Hata saa hii tumetoka kwa zile gari za kifunguo. Mtu ako kwa shughuli zake, uliibaki pale unaigurumisha ukiwa hapa. Unafinya ipi inaguruma, wewe ni kwenda na kufungua mlango na kuingia. Mahali tuko saa hii, tuko kwa mavieti. Hatuko kwa ile version, old version, hatuko kwa hizo. Na hata kama ni Toyota ili upgradiwa. Ili upgradiwa, wali upgrade. Sasa hiyo ndio nataka kuongea leo. Tunaweza tukadhania ni mapepo uko nayo, tunaweza tukadhania ni madhabahu, na uliachwa na sisi, umekuwa pale. Wewe uko kwa Kanokia, kanaitwa Nokia wote. Perofa, sijui ilikuwa inaitwa aje, kale kalikuwa, na kuna wakati Nokia ilikuwa iko juu. Mtu akiwa na hiyo Nokia, nilikuwa nacho kinakibeba hivi na kiweka hapo, kimeseviwa vizuri na ni ukiwa na Nokia ulikuwa kwanza, kako kalikuwa ka blue na kalaini kingine hapo. Saa hii hakuna, iko kwa system. Hata ukienda kutafuta hiyo kampani yao haiwezi kuta hiyo, wali upgrade kulingana na vile system ina upgradiwa. Let me go to something in the book of Isaiah. Kindly mtu wa screen. By the way, hata hii ni system. Kuna mahali utafika ukienda church ukute hakuna hizi vitu, hiyo church inapo. Ndio maana unaona napambana kuingia kwa system. Napambana kuingia kwa system. Kuna mahali itafika ukifungua kanisa yako saa hii haitapata watu. System imechange. Saa hii tunarauka saa ngapi? Saa 1:30. Kendi tumekimbizana naye akiwa kwa nini? Nikiona kama wataniacha. Nikamwambia nilikuwa nimeamua uweze fika mbele yangu. Kendi saa 1 exactly na nusu alikuwa hapa. System imechange. Unaona vile naenda nikichange system ya battery. Kameamuka leo mapema na teacher. Ni system ina change. Kama hujui, wale wa saa 4 watasangaa. System imechange, watu wanarauka kwa madhabahu mapema, maana ni system inaenda ikifanyaje?
Ikichange.
Sasa wewe ukiachwa utasemanga anga kulienda na ilishapitwa huko. Tulitoka sasa kwa kuingia kanisa saa 4, tunaingia 7:30. Reason why, na hiyo ndio nilipewa message school system imechange.
Amen.
Na tutakubaliana kuingia kwa system. Mtu kama Musae bado anangojea kukuja church. Acha badilisha old verse. Tazama amecheka. Anabadilisha bado kukuja church. Juu hajabadilisha bado. Hajabadilisha old version. Tafadhali old version hazina maana tena. Nokia 111 haina maana tena. Hata ni nyimbo, hata nyimbo zinaenda zikibadilika. I'm telling you, saa hii hauwezi enda kuita DJ Mo akuchanganyikie ni akumixie nyimbo. Ule alikuwa wa size 8, DJ Mo hana kazi. Saa hii wanataka wale wa hizi zimetoka. Maana yeye atakuja kukuwekea za kuna dawa, si kuna dawa ilipitwa na wakati. Atakuja kukuwekea ukisema zilipitwa na wakati, atakuja kukuwekea za Wagithomo. Lakini system saa hii imechange. Wanataka majenzi wanafanya hivi hapa. Hata wao utasikia wakisema weka hiyo. Hiyo toa, weka hiyo. Hata very sure ukienda kwa cyber saa hii kuupload nyimbo, kuna zile huwezi weka. Utasema ni za kitaa. Hata ma DJ wamechange. Mimi naendaga na nazidi every day. Zile vitu tunawekea kwa screen ni za ma DJ wa kisasa. Huwezi ona DJ Mo. Amepitwa na wakati. Saa hii hauwezi enda kununua DVD uweke kwa nyumba. Felix amefanya hivi. DVD ya nini? Ilipitwa na huwezi enda kununua VCD, utapeleka wapi? Huwezi enda kununua Radio cassette, tape ya radio cassette utaweka wapi? Na kuna wakati ona Molini saa hii ashaingia mrembo, na usalimie mama yako kabla uketi, mwambie, "Hi mama, I love you, I miss you." System imechange. Molini alilala kujipanga usiku na amepanda ngari tatu. Kutoka Imara Daima. System imechange. Sasa ule asa change system, hata kama ako hapa bado anangojea atakuja church. Na ile only person. My friend, utakuta tulishatoka huko. I'm telling you, please change your system. Please change. Please change. Kuna vitu kwa nyumba yako sasa huwezi kuta tu kwa nyumba si za kitambo. Huwezi. Hati mama amekatalia na kastu hapo. Na hata kama ni stew, saa iko na kioo. Huwezi kuta zile system tulikuwa tunahubiri nazo kitambo za unja, unaweka tape hapo na maya. Saa hii hata sina keyboard na nina worship. Why? System imechange. Naweza nika worship na hii kama keyboard. Na connect na Bluetooth na maisha inaendelea. Saa hii hata kama una Bible, Bible iko kwa system. Iko kwa new system, new system. Wanaleta system mpya kwa screen wakiwa wamekuwekea Bible. Unaletewa Bible, simu kama hizi ile ya kitambo toka huko. Unaletewa kama hii ikiwa na siku nyingine utaona nikihubiri hapa na kanaitwa aje? Kale nataka kukanunua. Kale unafanya hivi. Kaipa nataka kukanunua. Maana system imechange. Ikaekanga hapa tu. Hata nimeanza kuikakopi tu pole pole. Maana ni system. Usiwahi kubali kupitwa na system. Kanisa siku hizi ziko na maskrini. Kwanza mimi ile nitajenga nitaweka kiskrini kinatoshana na hapa. Mungu nipe ndo. Nitaweka kiskrini. Sitashinda kununua maua. Una command maua kwa screen. Kama ile ya baba yangu akiwa ana command siku hizi maua kwa screen. Anafinya tu maua inakuja. Siku hizi si kuandika hizi mbao, hizi zitapitwa na wakati. Screen hiyo anafinya mahali. Nilikuwa naona Wednesday tukiwa ibada. Anafinya mahali hivi inatoka video picture, inaachwa ni board ya kuandika, anaandika, anafinya mahali pengine inarudi photo. Sasa imagine hiyo wakati. Mimi nitakuanga sasa naelewa mahali naenda ni kwa upgrade. Unakuja hapo unafinya tu kile unataka kinatokelezea. Kama vile huyo anafinya hapa Bible inatokelezea. Na hujatoa Bible wewe. Wewe unakwama. Isaiah 18 7 43 18. System change bwana. Kata kata kataya. Upgrade. Ndio message ya leo. Message ya leo ku upgrade. Twende hapo. Isaiah 43 nisomewe wapi wapi tese? Verse 18. Verse 18.
Isaiah 43 verse 18.
Yes, thank you sir. Thank you Vincent. Ishawekwa kwa screen.
It says, "Remember, remember they not the former thing, neither consider the thing of old."
Inasema Imesema remember you not.
Not
Usikumbuke hiyo system imechange.
Behold, I will do a new thing. Now it shall spring forth. Shall they not know it? I will even make a way in the wilderness and rivers in the desert.
Enda kwa Psalms 51 anzia 10. Psalms. Mi naona tukienda mbele. Kanisa ketu kitakuwa kimezungukwa na vioo. Tutaweka vioo, chuma na vioo, chuma na vioo. Ai, chuma na vioo bwana. Unaingia hapo na kakonye kanye. Hapo hamtavaanga mafulati tu. Iko na akina Mourinho hawatavaa. Ndio maana leo hizi unaweka kale kakona kadugi kaka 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 kaka. Hey! Aya, Psalms create nini tusome?
Psalms 51, verse 1. To the chief musician, a psalm of Psalms of David.
51 verse 10.
Verse 10. Sorry. Create in me a clean heart, O God, and renew a right spirit within me. Cast me not away from their presence, and take not their Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of their salvation, and uphold me with their free spirit. Then I will teach transgressors their ways, and the sinner shall be converted unto thee.
Thank you. Cast me not away from your presence.
Create in me a clean heart. Niumbie roho ingine, system ingine. Ukitaka kuchange mtu ni system ya roho inabadilika. Ni vile sikumbuki ni Corinthians ngapi? I think ni 5:17, nitafutiwe kama ni second ama ni ile inasemanga mtu akiwa ndani ya Yesu amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita. Mbona wewe unataka kukaa kwa system ile mzee? Hati unakuja kanisa saa 5, hiyo tuna change. Tuna change hiyo kabisa. Na ikiamua system imechange, ona saa hii vile tuko na ni saa 1. Tumeingia saa 1 na saa hiyo nyingine tutaingia saa 1, saa 1 hapo tunaivuruta hivyo mpaka tuchange. Ukitaka mambo yako ichange, wengine si mapepo, wako kwa old version. Wako kwa saa hii kuna nywele huwezi ona mtu akienda kupaka mafuta fulani ati cowboy, eh? Nilikuwa na jaribu kutry kama ni First Corinthians, lakini wacha kwanza ikae hivyo. Sentence ya kisoma akapata tutasomea. Ile inasema mtu akiwa kiumbe kipya. I think ni Corinthians 5:17. Sijui ni first ama second, we confirm. Uwezi sasa kukuta zile vitu za zamani, hati mtu anachukua kikuli, ile kikuli ya nywele, anaanza kufanya hivi. Sasa hivi wanapelekwa kwa blood line. Wanaingizwa mahali, wanafurutwa nywele hivi, zinafanywa hivi na zinatengenezwa hivi, unaona anafanya hivi. Tena kuna mafuta ya kisasa. Sasa hivi hakuna cowboy ya kujipaka. Hata ile imeachwa sana ni Remix, nayo ni kama mnaipenda penda, sijui ni ya kufanya kazi gani, ile ile ya ng'ombe.
Second Corinthians 5. Second Corinthians 5:17.
Second Corinthians 5:17, confirmed you have received. 500 ana ndoro. Tumekumbukwa na mtu wa huyo ni yule Ndoro, mahali upo ubarikiwe sana na nimekubariki ule mtoto wa Veronica. Thank you so much. Zimeanza kuingia. System imechange. Ukitaka pesa siku sita utaniletea ile pesa yangu saa ngapi? Unaona zimetumwa na sasa niko na pesa iko hapa. Naenda pale nafanya transaction zinaingia kwa wallet. Ni system. Hizi mambo ni system zimechange. I'm telling you the truth. Aya, tusomee.
2 Corinthians 5:17.
Yes.
Therefore, if any man be in spirit in Christ, is a new creature.
Yeah.
All things are passed away.
Yes.
Behold, all things are become new.
Yes. Tutupigie Tese na Vincent makofi. Unaona vile anakimbia siku hizi? Anaziweka kwa screen mbio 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 mbio. Mtu akiwa ndani ya Yesu, system imechange. Huwezi enda kwa Yesu uoperate na ile system mzee. Anaambiwa mtu. Kwa hiyo mtu akiwa ndani ya Kristo, Kristo ni system nyingine mpya ya kutufinya, ya kututengeneza tuwe vile anataka, si vile tulikuwa. Vile anataka tukae, hivyo ndivyo tutakaa. Maana tukiingia ndani ya Kristo utupa roho. Roho ndio utubonda, roho ndio utufinyanga. Hata tukianza ibada wale walikuwa tumeomba na tukaomba ile wimbo ya nifinyange unifanye jinsi upendavyo. The reason why when you enter into Christ's system, uingie ndani yake, kile ataweka ndani ni roho wa kukugeuzanga. Ndio maana anasema he will renew your spirit. Anageuza ndani ili uendelee kuwa renewed. Huwezi kaa na system person mzee ukiwa kwa Yesu. Roho Mtakatifu atakuleteanga everything, every new thing, every new thing, every new mind, every new, every new. He will renew. Ni yeye ata renew the spirit in you. Na huwezi kuama ukiwa kwa system ya God, you cannot be kukwama, kwa maana you are in the proper system. Mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Everything is renewed. Naongea kuhusu changing the moving with the system vile iko ya Mungu, si kuenda. Nimekwambia saa hii kuna vitu huwezi kuta kwa mtu kwa nyumba. Kastu kale kamekaa pale kanakaa na miguu tatu. Saa hii huwezi kuta mawe tatu ikipika na mtu kwa nyumba, labda amerogwa. Na mbele tulikuwa tunatengeneza kitchen, labda amerogwa. Mbele tulikuwa unatengenezewa kikiche, unaambia bwana yako, kwani utanitengenezea iko lini? Kile kiliko utatengenezewa ni miti ya mpando, kudunga miti, kudunga round, alafu unawekewa mawe tatu, unakuja unapikia hapo. Saa hii ni microwaves.
Watu wamechange system. Saa hii unaenda kwa nyumba ya mtu unakuta anafui nguo anaweka kwa kikitu anafinya mahali. System inakuwa upgraded. Na wewe lazima ukubali kiroho, hata system yako ya roho ibadilishwe. Na hiyo ndio inafanya tuwe na ibada kama hii. Ibada hii ni kumaanisha system ina change. Ubadilishwe, upende Mungu, uvalue God kama vile una value kazi. Kuna watu they value whatever they do hata kama kunanyesha. Because they have waliingia kwa system ya kwamba lazima kesho niwe job. Hata akiwa hapa already anajua mind yake kesho atakuwa job, hapati kukumbushwa. Sasa system yetu ya kiroho ikichenjiwa, tunakaa vile mbingu inakaa, hata una time ya kuargue, hata mwili wako umeuzoesha. Kwenda maombi si shida, kwenda kesha kufunga si shida. Already in your system iko hivyo, ni kama DNA yako ina usomo ziko ndani yako. Na ndio Paulo anatuambia mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ni mpya. Ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. It's my prayer everybody of us here atachenjiwa system ya kiroho through ku upgrade. Ukitaka kuchange system ya kiroho, mtu ana upgrade yake. Paulo alisema Peter, sijui ni verse gani, I think in chapter 2 somewhere 15, ile inasemanga mtoto, yani mtu akiokoka anakuanga kama mtoto mdogo, anapeangwa chakula ya maziwa. Kendi alihubiri hapa Sunday, anakunywa maziwa, lakini asemi tushinde kwa maziwa. Mtu anaendanga aki-upgrade, akigrow in knowledge. Kama sasa nilisikia my daughter hapa akisema Maureen, mbeleni alikuwa anaogopa sana kusimama mbele ya watu. Siku moja kitu ikamwingia akasema hata nikiambiwa sasa hivi nisimame pale nje. Si alisema hivyo. Yaani alienda aki-upgrade, woga ikaisha, akaanza kuabsorb vitu za kiroho ziko ndani, akaingia kwa system ya kutumika na Mungu. Ako hapo. Lakini ukitoka kidogo hivi ni kama reli. Reli ikiingia kwa system, hata kama inaenda Mombasa, na ukitaka kuitoa labda uichenjie, uiwekee ingine itoke, ndio itatoka. Lakini ikiingia hapo inashikana kabisa. Sasa kile Mungu anataka to where we are, tuendelee kwa upgrade peke yake mpaka tuende to the higher level, mpaka tuende to the third level. Ndio maana Daudi mahali tumesoma akasema 51, rudi hapo 51 verse 10, create in me, rudisha hiyo karagada, create in me a clean and renew my spirit. Renew. Naongea kuhusu kuwa renewed, mind yako iwe renewed. Nilikuwa nauliza mahali pengine about saa, nilikuwa sijui nani, nilikuwa nauliza kama amenionea saa pale anabebeanga. Akaniuliza ule saa pastor, unajua anaitwa pastor. Yaani nilishangaa mwingine pastor. Aya, pale wanamjua kama pastor. Na ni ukweli, angalia yeye ndio kiongozi yao. Yeye ndiye anawashikilia. Angalia church, yeye ndiye chairman. System, yani kile kiko ndani ya mtu kinaweza onekana. Waliniuliza ule pastor. Kauliza haya. Akasema hivi, create in me verse 10. Thank you, karibu sana Fei. Create in me a clean heart, O God, and renew a right spirit within me. Ukitaka kuchange mtu, anza kumchenjia system. Wale walijua unafaa uamke masaa fulani. Mke wangu kule aliajiriwa kwanza, kulikuwa kunaitwa sijui ni Siato Anganiki kule Kiambu, basi ya Kiambu kule ile iko Runda huko, walikuwa na ripoti sijui 7. Tukaenda akatoka sijui akapelekwa ingine, hiyo ingine akakuta kunaendangwa 6. Saa hii ametoka ni 6. Sasa na alikuwa ameziseti lazima aende 7 7 7 7 7. Siku yake ya 6 ilipofika ya kwanza alichelewa sababu ya kuzoea hivyo. But saa hizi hata kuwe nini. Siku ingine alichelewa kidogo, aliruka. Nikamuuliza ukweli hivyo umeoga, umeng'ara? Aliruka kwa bathroom, alioga na maji baridi. Nikamuuliza umeng'ara? Juu nilisikia mtu ameruka, kwanza aliruka kwa kitanda. Ameingia kwa bafu, dakika haikuisha. Hata yeye mwenyewe jioni akaniambia mimi sikuwa najua kama nimeng'ara. Juu gani? System imechange. Vile alikuwa amezoea kwenda masaa fulani, huku hakuendangu hivyo.
Huko hakuendangu hivyo. Kuna level Mungu anataka kutupeleka, hakuendangu hivyo. Gutithia woguo, hakuendangi hivyo. Kunaendangwa na wale already their spirit are renewed and the contrite spirit is within them.
Amen.
Renew my spirit, oh Lord. Create in me. Renew thy spirit. Na hiyo ndio naomba mrenewie in the church. Already on Sunday unajua wewe si wewe minister disciple class. Hapa tutaingianga 7. 7. Unajua wengine mtapata magari. Mi naona watu kama hawa Matesi Mamorini. Morini ile age zao watakuja na magari. Sasa imagine kigari kyako huko, mi nataka kama mtu kanaingia 6 kameshaingia vile kalizoea, alishaundwa hivyo, ako hivyo, APOSTLE alimuunda hivyo. 6 ako kwa gari yake anarusha tumbagi hapo, mambagi na nini za watoto, akina Morini amerusha vitu za watoto huko na si gari ya nyo. Kabla kaende kamekunyambia mosi huko. Si nilikuwa na hapo. Kabla kaenda ile mosi kamerusha nyuma. Saa hii zile siku hata huwezi sikia kama inaguruma. I'm telling you for free. Kabisa usikii kama inaguruma. Sikale kabla kaende. Mimi nilikuwa nabeba na wewe nabeba na nabeba tako. Tako ni kamawe. In case kutoke, you can rudi. Nilikuwa na kamawe na kibuyu. Kwa hiyo kabla sasa lazima ukigurumisha ukanyange clutch. At the same time mguu mmoja iko kwa brake na clutch ili uruke. Bu, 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 na inafanya bu, bu, bu. Alafu kabla kaende huku nyuma kamekunyambia huko. Kama kuna maua karibu, ulikuwa nakuta hiyo maua iko black. Sababu hapo ni nge nge nge. Saa hii zile ziko za kina Morini, zile ziko already. Ni remote tukiwa kwa nyumba. Morini ashatengeneza tunywele, ameambia watoto ingieni. Morini akiwa kwa nyumba ni remote tu. Ti, ti, ti. Hata yazikilia hata titiani za sikika ni inagurumishiwa kwa nyumba. System imechange. Hatuwezi enda tena na old version. Hata washirika wale wangu wa zamani huwezi waona. Juu hawezi rauka. Tulikuwa tunafika hapa saa 5 ndio unaona mtu na kimbagi. Amebebana wewe. Kanisa leo iko. I'm telling you, naomba hii system isichange mpaka kwa pesa yetu.
Amen.
Kuna pesa hatutatoa kwa madhabahu.
Hallelujah.
Hiyo ninaomba tu kabisa kabisa, kutakuwa kama kwa line. Ai, kuna pesa itakuwa aibu kwako hata kupea mtoto wako apeleke kwa madhabahu. Unasikia inakupiga yenyewe vile Mungu amekuweka na ile system amekuweka kendi, na vile Mungu amekuinua na mahali Mungu amekuweka, juu hapo ndipo munaenda. Kuna pesa ukileta kwa madhabahu unasikia aibu. Unasikia aibu. Akimanda mwelama, before God kuna mahali Mungu atatupeleka. Ukikuja kutoa ka 50 kana kuhukumu.
Amen.
Ai, hata wewe mwenyewe unasikia si wewe, si klasi yako. May you upgrade. Mungu atu upgrade hata standards change.
Amen.
Na tumeanza leo. Tumeanza leo kuwa renewed.
Amen.
Na spirit zetu kuwa renewed.
Amen.
Nataka tusimame. Tutabreak for 10 minutes because nimekula dakika 2 ili tuende kwa nini? Inua mikono yako tumshukuru Bwana na umwambie akubadilishie system. Yeah. Usitembee na ile ya zamani. Ile ya kitambo sasa uitaki tena. Imepitwa na wakati katika jina la Yesu.